Hatta la yatadarrara al-abdu biathariha, ili yule mja asije akadhurika na athari ya yale madhambi. Haya maneno ni mazito ya ikhwan, maneno mazito na maneno muhimu muhimu kabisa kuyafahamu na kuyajua. Kuna mambo mawili unapofanya madhambi, dhambi lolote unalolifanya huwa limefuatwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni dhambi lenyewe, maasi ambayo yanafuatwa na madhambi, na yale madhambi ndio yale yanayoandikwa kwamba ni madhambi. Halafu yale maasi yana athari, yale maasi yana athari, kila maasi yana athari. Sasa unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, huwa unamwomba Allah mambo mawili. Kwanza, akusamehe lile kosa na lile dhambi ulilolifanya. Pili, unamuomba akufutie athari ya lile dhambi lisije likabakia likakudhuru, kwa sababu athari ya madhambi yakibaki yatakudhuru, pamoja na kwamba pengine lile dhambi limeondoka, lakini lau athari yake itabaki, athari ya madhambi yatakudhuru. Ndipo nasoma katika Qur'an, wallahu afuwan inna Allaha kana afuwan ghafura. Ghafura tunajua mwingi wa kusamehe madhambi. Ma maana afuwan? Afuwan anafuta athari ya yale madhambi, anayafuta. Dhambi la zina, kuna dhambi na kuna athari ya lile dhambi. Dhambi la ghiba, kuna dhambi, kuna na athari ya lile dhambi. Kwa mfano, niwape mfano mmoja peke yake mpate kuelewa haya maneno kwa undani na kwa ufahamu mzuri. Kuna dhambi ambalo linaitwa tatabbu aurati almuslim, kufuatilia aura za Muislamu. Kuna watu ambao wanapenda na wana tabia ya kufuata aura na aib na madhambi ya Waislamu wenzi wao. Akisikia Muislamu mwenzie ameingia katika aib, badalan min an yastura alayhi, badala kumsitiri na kumhifadhi Muislamu yule, amalan biqawli nabii sallallahu alayhi wasallam, man satara musliman satarahu Allah azza wa jalla fi dunya wal akhirah. Yeye hafanyi hivyo, yanshur aurata, yomtangazia ile aura yake, yomtangazia aibu yake, na yomfuatilia fuatilia, mbali na kumtangazia, yomfuatilia hasa, ataka kujua hapa amefanya nini na hapa amefanyaje na hapa amefanyaje. Hili ni dhambi min akbari dhunub, ina athari yake, na athari yake ni ile aliyoitaja Mtume alayhi salatu wasalam, man tatabba'a aurata almuslimi tatabba'a Allahu auratahu wa man tatabba'a Allahu auratahu fadhahahu fi jawfi baitihi. Yule anayefuatilia aura za ndugu yake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuja kumfedhehesha ndani ya nyumba yake, ndani ya nyumba yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala na wewe, iko siku moja atakuja kuvua nguo uwe uchi, wewe ama watu wako wa nyumbani, sawa bi sawa. Hii ndio mizani ya uadilifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ya ikhwan, hii ni athari ya madhambi. Sasa unapoomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamwomba msamaha akusamehe ili dhambi unalolifanya, pamoja na kumuomba kwamba akuondolee sasa athari ya dhambi hili. Na madhambi mengine yote yana athari yake. Dhambi la riba, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Hii ni athari yake yawm al-qiyama, na kuna athari yake hapa duniani. Kwa hivyo unapoomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujuta na kutubia min dhanb akli riba au min ma'siyati akli riba, unamuomba kusamehe dhambi hilo pamoja na kukuondolea athari yake ya madhambi. Kwa hivyo hapa kuna mambo mazito ya ikhwan, muhimu muhimu sana, lazima tutanabah juu ya masala